Na uchumi, mimi ni Baraka Ngemba Kubwa. Shirika la viwango Tanzania TBS linawahamasisha wajasiriamali wadogo kuanzisha viwanda vidogo kwa wingi na kuhakikisha kupata huduma ya leseni ya ubora bila malipo ili kuiongeza ari ya kuunga mkono azma Rais Dr. John Magufuli kuwa na uchumi wa kati unaotegemea viwanda hapa Tanzania.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TBS Profesa Egid Mubofu amesema wanataka kusaidia wajasiriamali wanaochipukia kadri uwezekanavyo ili kuongeza tija katika uzalishaji. Amesema juhudi za kuwasaidia wajasiriamali kuanzisha viwanda vidogo nchini imefanya TBS kushika nafasi ya pili katika mwaka wa fedha 2016-2017 kwa taasisi zinazosaidia wajasiriamali kiuchumi na kijamii.
Sisi kama taasisi ya serikali katika kuunga mkono kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ya viwanda, tumekuwa tukiwasaidia katika kuwezesha wao waweze kupata biashara zao na waweze kuanzisha viwanda. Na katika kuwasaidia, sisi kama taasisi ya serikali tunatenga pesa za kuweza kuwawezesha, kwanza katika hatua za kuomba kupewa leseni ya ubora, lakini katika hatua zote ambazo zinaendana na taratibu za kupata leseni ya ubora. Na baada ya hapo watapewa kwa gharama ya sisi wenyewe, kwa maana kwamba wao wataita bure, lakini sisi tunawalipia. Na baada ya hapo wataendelea kupata hiyo huduma kwa miaka 3 bila kulipia, na inapofika mwaka wa 4 yeye ataanza kulipia kidogo, ataanza kulipia asilimia 25, mwaka unaofuata asilimia 50, mwaka unaofuata asilimia 75, na mwaka wa 4 itakuwa asilimia 100.
TBS kwa kushirikiana na taasisi na mamlaka nyingine za kiserikali imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wajasiriamali wadogo wanaanzisha viwanda vidogo vidogo na vya kati ili kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano kuwa ifikapo mwaka 2025 Tanzania iwe na uchumi wa kati utakaotokana na viwanda. Rajab Chwaya, Channel 10.
Benki ya